Mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Mstari wa 15.
Bali msipowasamehe makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa angalia maandiko yanachosema. Anasema kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba yenu atawasamehe ninyi. Aha. Kwa hiyo kama hauna tabia za kuweza kusamehe watu, au tabia yako ni ya kuweka vitu vibaya kwenye moyo wako, usitegemee mbingu zinaweza kukujibu. Usitegemee Mungu anaweza kukujibu hata kama umeomba. Na ndio maana ndani yako kama hauna roho ya msamaha, hauwezi kumsamehe mtu yeyote. Manake tabia yako kama haina uwezo wa kuachilia, tabia yako hiyo itakufanya usisamehewe. Moja, na Mungu aliye mbinguni, lakini mbili, na watu ambao pia yawezekana uliwahi kuwakwaza, yawezekana uliwahi kuwachukiza, yawezekana waliwahi kukuchukia, lakini kama ndani yako hakuna msamaha, usitegemee kupata msamaha kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa, kama una uwezo wa kuwekeleza vitu vibaya, usitegemee kusogea mahali unapotakiwa kusogea. Usitegemee utapata kile unachotakiwa kupata kwa Mungu. Na ndio maana nasema, maana ukiwasamehe watu makosa yao, ndipo na Baba yenu atawasamehe. Manake tabia yako kama ndani yako haijabeba msamaha, tabia yako kama ndani yako haina kuachilia, manake usitegemee wewe kuachiliwa. Namna unayoishi ndio ambayo utakaa nayo, namna unayotenda ndio ambayo imebeba mfumo wa maisha yako. Na ndio maana nasema usipowasamehe watu makosa yao, usitegemee wewe kusamehewa. Au usipowaachilia watu, usitegemee na wewe kuachiliwa. Usipowabariki watu, usitegemee na wewe kubarikiwa. Usipowanenea watu mema, usitegemee na wewe watakunenea mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Nenda hiyo sura ya 7. Kama unakumbuka unaweza ukasoma. Sura inayofuata. Kama unakumbuka unaweza ukasoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama unakumbuka uliokuwepo unaweza ukasoma. Ninasema hivi ili uyakukae.
Amen. Mathayo sura ya 7 mstari wa 2 anasema, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Amen. Angalia anasema maana hukumu ile mnayohukumu na kipimo kile kile mnachowapimia wengine, hicho hicho ndicho utakachopimiwa. Manake kama kipimo kile kile na hukumu ile ile unayopima unayotoa kwa wengine, lazima uelewe kuna wakati na wewe utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lugha nyingine anaweza akasema maana kwa maombi yale yale unayoombea watu wengine, vivyo hivyo na wao watakuombea. Lakini kama huwaombei, manake na wao hawawezi kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kipimo kile kile unachopima, manake kwa maisha yale yale unayoyaishi wewe, ndiyo hayo hayo yamebeba baraka za kwako. Huwezi kubarikiwa zaidi ya kiwango unachokiishi. Huwezi kufanikiwa zaidi ya tabia ya kwako. Mafanikio yako yameunganika na hiyo tabia ulio nayo. Mafanikio yako yameunganika na hiyo na huo ufahamu ulio nao. Huwezi kufanikiwa zaidi ya ufahamu ulio nao. Huwezi kuendelea zaidi ya juhudi ulizo nazo. Unaendelea kutokana na juhudi ya kwako ulio nayo. Na ndio maana kule amesema, maana usiposamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hawasamehe ninyi. Haijalishi unasali kwenye kanisa la waliookoka, haijalishi upo mahali ambapo pana upako, haijalishi upo kwenye kanisa, inawezekana ni la kwanza au la mwisho, lakini kinachoangalia namna yako unayotembea ndiyo iliyobeba mafanikio yako, namna yako unayotembea ndiyo iliyobeba majibu ya kwako, namna yako unayotembea nayo ndiyo iliyobeba sura ya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana kanisa lazima tuwe makini sana, kwa sababu kwa kipimo unachopima, kwa juhudi ulizo nazo, ndizo ambazo zinatengeneza muundo wa mafanikio yako, ndizo ambazo zinatengeneza muundo wa maendeleo ya kwako, ndizo ambazo zinatengeneza muundo wa baraka za kwako. Je, unaweza kuwabariki watu? Je, kuna watu unaowabeba? Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna, kuna watu unaoweza kuwabeba kwenye maombi yako, usitegemee wewe utabebwa, kwa sababu kwa kipimo kile kile unachopima ndicho utakachopimiwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kanisa lazima tuweze kuwa makini sana. Tabia yako inakuweka juu au inakurudisha chini. Tabia yako inakupandisha au inakushusha. Tabia yako inakufanya kuwa mtumwa au kuwa mkuu. Nisikilize. Nilizungumza, sikusoma maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo. Nikasema hivi, Yusufu alikuwa mdogo kwa kuzaliwa, ila tabia yake ilimfanya kuwa mkubwa kwa waliotangulia kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Alipoenda kuchunga na kaka zake, alikuta wanazo tabia ambazo zilikuwa zinawafanya wao wadogo. Hakuzibeba zile tabia za kwao, zile tabia zilizofanya wasipendwe na baba yao, zile tabia zilizofanya wasipendwe na Mungu, yeye hakuzibeba. Na maandiko anasema Yusufu alipokuwa akiona hayo, alirudi kwa baba yake kumpatia taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Akaleta taarifa mbaya za kaka zake. Maandiko anasema baba yake akampenda. Ndipo hapo Yusufu akaanza kuona mahali anakoelekea. Tabia ni mlango wako, tabia ni ufunguo wako wa kuelekea mahali ambapo Mungu alikusudia uweze kufika. Na ndio maana Yusufu hakuwa anaomba. Maandiko yanaeleza aliomba kama Danieli alivyokuwa anaomba mara tatu kila siku, lakini tabia yake ilianza kufungua milango ya yeye kuona mahali anakoelekea, ya kuwa yeye anaitwa nani, ya kuwa yeye atakuwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya Yusufu ndio iliyofungua macho yake roho aanze kuona. Okay, tabia yako inakufungulia nini? Kwa sababu inaweza ikawa inakukutanisha na mashetani. Inaweza ikawa inamfungulia ibilisi mlango wa kukutana na wewe. Na ndio maana Yusufu kwa ile tabia hakuhitaji maombi. Tabia yenyewe ilikuwa ni majibu tosha ya kuweza kupendwa na baba yake, lakini ya kuweza kuinuliwa zaidi ya kaka zake. Na ndio maana ilimpatia haki ya kuweza kuwa mzaliwa wa kwanza kwenye ile familia, hata kama ni mzaliwa wa karibu na mwisho. Kwa nini? Kwa sababu ile tabia ndio ambayo ilimpandisha juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako inaweza kufanya kuwa mtoto au kufanya kuwa mkubwa. Na ndio maana Yusufu alipewa uzaliwa wa kwanza kwenye familia ya mzee Yakobo. Kwa nini? Kwa sababu ya ile tabia. Hakuomba awe mzaliwa wa kwanza, hakuomba awe mkuu kwenye ile familia, hakuomba watawale ndugu zake, ila tabia aliyokuwa nayo ilikuwa ina nguvu ya kiutawala. Tabia aliyokuwa nayo ilikuwa ina nguvu ya kuketi juu. Tabia aliyokuwa nayo ilikuwa ina nguvu ya kuwamiliki waliotangulia kabla yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu unaweza kuwa unaomba unasema Mungu niinue. Unaweza kuwa unaomba unasema Mungu nipandishe, lakini tabia yako inakushusha chini. Mtazamo wako unakushusha chini. Tabia yako inakushusha chini. Maandiko anasema Yusufu kwa ile tabia yake, kadri alivyochukia tabia za kaka zake, kadri alivyochukia mtazamo wa kaka zake, kadri alivyochukia tabia ya kaka zake, alianza kuinuka taratibu. Maandiko anasema akaanza kuona miganda. Alipoona mganda akaona wa kwako umeinuka, ya kaka zake imeinama. Alipoanza kuona haya, akawasimulia ndugu zake wakamchukia. Akamsimulia ndugu zake wakachukia. Haijalishi kuna watu watakuchukia. Ikiwa tabia yako imesimama kwa muda wa kuinuliwa, unakwenda kuinuliwa. Ikiwa tabia yako imesimama kwa muda wa kusimama kama mfalme, unakwenda kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa sababu huwezi kumwombea maombi mtu mwenye tabia za kitumwa ukategemea atakuwa mfalme. Kwa sababu kuna tabia zingine mtu alizonazo zinamfanya kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu mtu mwingine anafikiri kitumwa tumwa, hafikiri kuwa mkuu, lakini hana maamuzi. Mfalme yote anayo maamuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza sana kwenye kile kitabu cha Danieli. Tuliona kina Danieli haijalishi wako utumwani, lakini walifanya maamuzi kwenye nchi ambayo sio ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na tabia za kifalme, na ndio maana walipoingia, maandiko yanasema walikuwa wakuu juu ya waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuomba wawe juu ya waganga na wachawi, ila tabia yao ilikuwa inawafanya wawe bora kuliko waganga na wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako inakufanya kuwa nani? Mtazamo wako unakufanya kuwa nani? Kwa sababu wakati mwingine unaweza tukakuombea hapa, lakini wewe unashuka chini. Wakati sisi tunakupandisha juu, wewe unashuka chini. Wakati tunajaribu kumwambia Mungu, watu wako hii tabia tunaingiza huku ndani ili wawe juu kama walivyo juu, ili wasimame kama wao wanavyosimama. Unakuta mtu anajishusha chini, hana maamuzi kwenye mambo yanayohusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawezi kusema, hawezi kusema anapoona ubaya, hawezi kuchukia mabaya. Mfalme, mtu yeyote mwenye tabia ya kifalme ndani anachukia tabia mbaya. Ukiona yeyote amesimama kwenye nafasi ya utawala hachukii tabia mbaya, huyo ni mtumwa. Na ndio maana Yeremia anasema watumwa wanatutawala. Bwana Yesu asifiwe. Mtumwa hana amri juu ya ubaya. Mtumwa hana amri juu ya ubaya. Anakuwa na tabia za kuogopa watu. Lakini aliye na ufalme, aliye na mamlaka ya kifalme, yeye hamuogopi yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Angalia umri wake, angalia cheo chake. Na ndio maana akina Daniel hawakuangalia cheo cha mfalme kinataka nini. Waliangalia Mungu wao anataka nini. Waliangalia namna yao ya kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Ile tabia waliokuwa nayo, maandiko yanasema wakapandishwa juu ya wilaya ya Babeli. Kilichokuwa kinawainua ni ile tabia. Kwa sababu unaweza ukawa unataka Mungu akuinue viwango vyako vya kiuchumi, viwango vyako vya kielimu, mtazamo wako au viwango vyako vya kihuduma, aipandishe juu karama yako, lakini unakuta uko pale pale. Kuna vingine havihitaji maombi, kuna vingine vinahitaji tabia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Yusufu alipoenda gerezani hakuomba awe mkuu wa gereza, hakupigiwa kura. Tabia yako inaweza kukunyanyua hata kama hujapigiwa kura. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako inaweza kukunyanyua hata kama unakoenda hakuna ndugu yako, hata kama unakoenda hakuna anayekujua. Ile tabia iliyokuwepo ndani ya Yusufu ilimpatia ukuu wa nyumba ya Potifa. Walimuuza kama mtumwa, aliishi kama mkuu. Alienda gerezani kama mfungwa, aliishi kama mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yake ilikuwa inapangua kile wanachokitazama watu. Tabia yake ilikuwa ina uwezo wa kukiondoa kile wanachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Tabia ulionayo, je, ina uwezo wa kuyaondoa mabaya wanayokutamkia? Inaweza kuyaondoa, kuyafuta waliokusemea. Bwana Yesu asifiwe. Kama tabia yako haiwezi kuyafuta, utabakia kama mtumwa. Na ndio maana kuna watu wanaishi kama watumwa. Na ndio maana anasema kipimo kile kile mnachopimia watu, hicho hicho ndicho mtakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namna ile ile ambayo hamuwasamehe watu, usitegemee na wewe kusamehewa. Na ndio maana kuna watu wapo kanisani lakini bado wamefungwa. Kuna watu ambao wapo kanisani lakini bado wapo wanaishi kwenye maisha yenye vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufanya analotaka, hawezi kuenda anakotaka, hawezi kutembea kwa kiwango anachotaka, hawezi kutumika kwa kiwango anachotaka. Kwa nini? Kwa sababu tabia yake imemfunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tabia yako inaweza ikawa ndio kifungo chako. Na ndio maana kuna maeneo lazima ujitathmini. Na ndio maana tunapoenda mbele za Mungu hatuishi kwa tabia zetu, tunaishi kwa tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe na nguvu za Mungu lazima tuchukue tabia ya Mungu. Kama huwezi kuchukua tabia ya Mungu, huwezi kuwa na nguvu za Mungu. Ni rahisi kuwa muumini wa kanisa, ni rahisi kuwa muumini wa dhehebu, lakini nguvu za Mungu hazichukuliwi kwa kule kuomba. Maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Sasa utamtakaje Bwana kama hauna tabia ya kwake? Utamtakaje Bwana kama hauna mtazamo wa kwake? Unaweza ukamtaka Bwana kwa maneno. Na ndio maana mahali pengine Yesu anasema mnanikubali kwa vinywa, lakini matendo yananikataa.
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu hauchukui kwa sababu umeomba. Nguvu za Mungu unazichukua kwa sababu una tabia ya kwake. Imani isiyo na matendo imekufa. Kwa hiyo kama utakuwa na tabia za kwake, unatembea kwa tabia za kwake, unakuwa na imani iliyobeba nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Yusufu hakuomba hawezi kuitawala Misri. Tabia yake ilimpatia haki ya kuitawala Misri. Wake tabia yako inakupatia nini? Ni vitu ambavyo kanisa lazima ujihoji. Sikufundishi kama mtumwa, sikufundishi kama muumini wa kanisa, ninakufundisha kama mwana wa Mungu utakayefanya yale ambayo Mungu anataka, ili Mungu atawale kila unaposimama, ili Mungu atawale kila unakokwenda, ili Mungu awe mkuu, Mungu wako awe mkuu kila utakakopelekwa. Haijalishi wamekupeleka kwa hila au kwa chuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Karabasiki. Sielewi kwa nini akili za watu ziko mbali. Sielewi kwa nini wengine hawaelewi ninachokisema. Krafako. Asoka ya basaka ya bako. Ekebike basika la paraka. Abakaise bagota. Nesokrimake edusiba. Ninachokueleza wisakiriba kasebako ya baka. Sikoseka ikabasia kitoshibakrabako. Ninachokueleza kimebeba nafasi yako inayoweza kukupeleka mahali ambapo Mungu alikuandalia. Usitegemee kama kuna maombi yanayoweza kukufanya uelekee mahali ambapo Mungu alikusudia uweze kuwepo, uelekee mahali ambapo Mungu alikusudia uweze kuketi. Nisikilize, Yusufu hakwenda Misri kutawala Misri kwa maombi. Alikwenda kutawala Misri kwa sababu wamemwekea vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alienda kuitawala Misri kwa sababu alisingiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ninachokueleza usije ukaelekeza akili zako ni kwa utafikia mahali ambapo Mungu anataka ufike kwa kuweza kuomba tu, kwa kuweza kufunga na kulia tu. Ukifunga unapata upako na nguvu, inakuweka karibu na Mungu, inafanya Mungu akusikie. Ili uwe kama Mungu lazima uwe na tabia za kwake. Ili uwe kama Mungu lazima utembee kwa neno lake. Ili uwe kama Mungu lazima uliishi neno la kwake. Hauwezi kuwa kama Mungu kama huwezi kuliishi neno la kwake. Na ndio maana Yesu anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Kwa nini anasema? Anasema mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu, na Mwana hafanyi chochote isipokuwa alichokiona kwa Baba, na Mwana hasemi chochote isipokuwa alichokisikia kwa Baba yake. Ile hali ya kusema alichosikia kwa Baba yake, ile hali ya kutenda alichokiona kwa Baba yake, ilimtengeneza kuwa kama Baba yake, ilimtengeneza kuwa mkuu, ilimtengeneza kuwa zaidi ya waliotangulia. Na ndio maana anasema walionitangulia walikuwa wavi na wanyang'anyi, walikuwa wavi na wanyang'anyi. Kilichompatia haki ni ile hali ya yeye kutembea sawasawa na maagizo ya baba yake, kutembea sawasawa na ile neema ya baba yake, kutembea sawasawa na mawazo ya baba yake. Neema ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu. Mtu huyo uwe wewe kwa jina la Yesu. Yusufu huyo awe wewe kwa jina la Yesu. Anasema naona ufahamu wa watu uko mbali, naona ufahamu wa watu uko mbali. Sijajua Mungu amenipatia watumwa au amenipatia wafalme, na sijui somo hili linamtafuta nani, kwa sababu ninachokiona ni ufahamu wa watu wengi uko mbali na anachokisema, uko mbali na anachokisema. Wiyasekemakia akilama sibukebaywa jebaseba yukemakiaka ikomekete kasabika labda nikupeleke kwa muda keto shesemasia obirete masikata. Ukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Samueli utamkuta Daudi. Daudi hakuomba awe mtawala wa Misri.
Hakuomba awe mtawala wa Misri, ila tabia yake ya kuwavamia wanaovamia kundi lake ndio iliyompatia haki ya yeye kuwa mfalme wa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema Mungu niinue juu ya ukoo. Tabia yako inakupa sifa za kutawala ukoo wako. Tabia yako imebeba sifa za wewe kuwa kiongozi kwenye hiyo familia. Kama tabia zako hazikupatii sifa za wewe kuwa kiongozi kwenye hiyo familia, unaweza ukawa umeokoka, lakini kuna watu ukisema wanakwambia nyamaza kimya. Wanakwambia wewe kimya, afu wewe unajifanyaga kilokole wewe. Hata kwenye kujenga makaburi huwa hauji wewe. Nyamaza kimya, tusije tukaanza kusema na wewe ya kwako, na unanyamaza kimya. Kwa nini? Kwa sababu sauti yako haina mamlaka ya kutawala. Sauti yako haina nguvu ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako haiwezi kuzimeza tabia zao. Maandiko yanasema wakati Daudi yuko porini, ile tabia ya kuwaua simba na dubu ndio tabia ambayo ilimtengenezea sifa za yeye kuwa mfalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile tabia yake ya kutokuogopa simba na dubu ndio iliyotengeneza namna ya yeye kuwa kiongozi. Sikiliza. Miaka ya nyuma wakati tunahamia kwenye hili eneo tulikuwa na vita. Tulikuwa kwenye hili eneo lakini wanasema tumeuzwa. Wanasema tumeuzwa. Tumeuzwa kwa nani? Kwa Waarabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema eneo hili ni la Waarabu. Tukawaambia hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaleta siku moja wathaminishaji. Wakasema kaeni kwenye nyumba zenu tuwapige picha mlipwe. Tukagoma. Wakati tunagoma, kuna wengine walikubali kulipwa. Aliinuka bwana mmoja, alikuwa kiongozi wa chama fulani, sitaki niseme. Akasema, jamani, ndugu zanguni, mwanaume ni mwanaume na serikali ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali. Na ni watu ambao tulijua watatutetea kutokana na nafasi zao. Ni watu ambao tulijua watatubeba kutokana na nafasi zao, lakini ndio waliotaka tuuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukasimama mimi na bwana mmoja mwalimu. Kaambia hapana. Akainuka yule bwana akaniuliza, afu wewe unaongea leo, miaka yote hukuwepo wakati sisi tunatembea mpaka viatu vinachakaa. Nikamwambia haina shida, ulitembea kwa shida zako, na mimi nimesimama leo kwa shida yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa wapi miaka yote? Sisi tumezunguka na barua tunazo. Nikamwambia haina shida, usipate shida. Usipate shida. Akawa anatafuta namna ya kuweza kuninyamazisha, lakini nikamwambia hapana. Wengine hata kundi zima wakawa kama wamerudi nyuma kwa vitisho vya yule bwana, na kutokana na uzoefu na mambo haya ya serikali na vitu vingine, wakawa wametishwa. Tukainuka na yule bwana akamwambia, kama nyinyi mmeamua kupiga picha, pigeni picha nyumba hizo hapo, si za kwenu. Sisi hatusimami kwenye maeneo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika wakati wale jamaa wakaondoka, wakaenda huko wakajadiliana, wakajadiliana. Nikakuta siku moja wamekuja wazee fulani, wakanambia, sasa wewe huko uko pembeni kidogo, wewe huko tutakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakutoa, lakini ukubali tu ili eneo lipitishwe. Nikapiga hesabu kwenye eneo wanalolitaka kuna watu nawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikapiga hesabu, adui akitaka kuwatawala lazima watawanye. Kwa hiyo hao wana nia ya kutugawa. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Mimi sijasimama kwa ajili yangu, nimesimama kwa ajili ya watu wengi. Na kama madhara haya yatatupata basi yatupate wote. Wakasema utalipwa hela nzuri.
Akaja mtu mmoja alikuwepo mtendaji, akanambia wewe hapa unajua unaweza ukalipwa hata milioni 200, milioni 100 ngapi? Nikamwambia hapana, shida yangu sio pesa. Shida yangu watu watapata haki zao. Bwana Yesu asifiwe. Wakaondoka. Wakaja tena siku nyingine, nikawakatalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati huo huo kuna mama mmoja mitaa hii hapa alikuwa anajenga. Wakaja timu nzima kwa ajili ya kumzuia. Nikaenda na kielele, nikauliza maswali wale watu, na barua walitoa wao. Nikachukua ile barua, nikaambia barua hii ni ya nani na muhuri wa nani? Aliyeidhinisha leo mnakuja kumsimamisha huyo mama, aliyeidhinisha alikuwa nani? Sio ofisi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuuliza yale maswali, unajua wananchi wanakuwaga ombea. Ghafla kundi la watu likawa limejaa. Wale watu wakaondoka wakakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Walipoondoka siku moja wakaja wakamwaga mabikoni yao hapo. Waliponiona wakakimbia. Zile bikoni waliziacha, nafikiri sasa sijui zilitawanyikia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mimi sikujua, mimi nilijua nazungumza. Kipindi kile alikuwa waziri mkuu alikuwa Lowassa. Alipokuja Lowassa nikaenda kwa Lowassa. Nilipoenda nikauliza maswali yangu, akaitwa mkuu wa wilaya pale, akaambiwa nataka ujibie hili. Nataka ujibie hili. Akanambia hili lilikuwa halijafika ofisini kwangu, nafuatilia. Akasema nataka ufuatilie na nataka majibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia siku hiyo sasa mkuu wa wilaya akawa rafiki yangu sasa, tukabanana na yeye. Akanambia chochote walichoweka kwenye maeneo yako nenda kang'oe, katoe, weka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda nikatoa, kwa hiyo nikaendelea. Kumbe watu walikuwa wananiangalia. Ikafika kipindi kama hiki, nikashangaa watu wanasema bwana tunataka ugombee. Watu tunataka ugombee. Bwana Yesu asifiwe. Sikuingia kwenye siasa kwa sababu nilikuwa napenda. Kwa sababu kuna wazee walikuwa wananifuatafuata. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wao walikuwa wananipeleka kila hatua, kila ninachokifanya, kila ninachokifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye ikaja ikaundwa tume ya taifa, wakaja hapa wakaangalia, wakanihoji maswali, walinihoji maswali mengi mengi. Basi baadaye ikaonekana eneo letu turudishiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu walikuwa wananifuatilia. Kwa nini? Ile tabia ilikuwa inanipatia haki ya kusimama kwa ajili ya watu. Sio mimi nilikuwa naomba, sio mimi nilikuwa nataka, lakini ile tabia ilikuwa inaendelea kumuona kila mmoja ajione astahili, ila anastahili kuketi pale, ajione astahili kusimama hapo, ila anastahili kusimama pale, ajione aliyepo hapo afai, ili nisimame hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile tabia ndio iliyokuwa inanitengenezea mazingira, na ule mtazamo niliokuwa nao ndio uliokuwa unanitengenezea mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Mariamu hakuomba awe mama wa Yesu. Tabia yake ya kujitunza ndio iliyompatia sifa za kuwa mama wa Yesu. Hakuzaliwa ili awe mama wa Yesu, ila tabia yake na mtazamo aliokuwa nao ulitengeneza mazingira ya Yesu kuzaliwa kwake, ulitengeneza mazingira ya Yesu kuzaliwa kwenye familia ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tabia yako ndio itakayotengeneza mazingira ya Mungu kuonekana nyumbani kwako. Tabia yako ndio itakayotengeneza mazingira ya Mungu kuthibitika kwenye ofisi yako. Tabia yako ndio itakayotengeneza mazingira ya Mungu kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema wataendaje pamoja wasipopatana? Wanaopatana. Na Waswahili wanasema ndege wanaoruka pamoja ni wale wanaofanana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kutembea na Mungu kama hauna tabia ya kwake.
Yeah.
Huwezi kutembea na Mungu kama hauna neno la kwake. Huwezi kutembea na Mungu kama hauna sifa za kwake. Bwana akupe neema mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupe neema mpya kwa jina la Yesu. Bwana akupatie ufahamu mpya kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na ndio maana usipokuwa makini, kinachokudhoofisha inawezekana ni tabia yako. Haujalogwa. Haujalogwa.
Na unaweza ukajiona wewe haujasoma. Nitakuuliza, Daudi alisoma wapi mpaka akawa mfalme wa Israeli? Na kametoka tu kuchunga kule, hakajaenda chuo. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho kutawala hakuhitaji elimu ya darasani, kunahitaji elimu ya mbinguni. Na ndio maana nilikwambia, na ndio maana wako maprofesa wamesoma, lakini wanaenda kwa mganga wa kienyeji, anawavua nguo, anawachanja chale. Akimvua baba anaweza kuambia kamlete na mke wako, naye amelogwa. Wanampeleka na mke wake, anakuvua baba, anakuvua na mke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ulimwengu wa roho ni tofauti na ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili unataka elimu ya duniani, lakini ulimwengu wa roho unataka elimu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije ukajisingizia mimi sijasoma. Usije ukajisingizia mimi sina elimu. Tunapokwenda kwenye nafasi ya Mungu, elimu yako ni Mungu mwenyewe. Elimu yako ni kiti chako cha enzi. Elimu yako ni yale ambayo Bwana amesema na wewe. Hiyo ndio elimu ya kwako itakayofanya uwazuie wale ambao walizoea kuroga, waliozoea kulaani, waliozoea kuharibu. Hawazuiliwi na elimu ya darasani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujawahi kuona daktari ameroga? Daktari analoga kutumia nini? Elimu ya dunia, elimu ya roho. Elimu ya dunia haiwezi kumtetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunapofika kwenye hilo eneo tunahitaji elimu ya rohoni. Elimu ya rohoni ndio kila kitu kwako. Inaweza kutawala mwilini na rohoni. Ila elimu ya mwilini haiwezi kutawala rohoni. Haiwezi kutawala rohoni. Itakusaidia kutambulishwa kwa jamii na dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kwenye ulimwengu wa roho unatambulikana kwa elimu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na ndio maana lazima kama kanisa tuweze kuwa makini sana katika kila hatua. Na ndio maana anasema kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Angalia, hukumu ile hukumuyo ndiyo utakayohukumiwa. Maanake kama hupendi watu na wewe hautapendwa. Kama hauwabariki watu na wewe hautabarikiwa. Kama hauwafadhili watu na wewe huwezi kufadhiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anataka nitoe uchoyo humu kwa watu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwingine anaweza akawa anajiangaliaga yeye tu.
Amen.
Alafu akiangalia uchumi alionao anasema mimi maskini. Toa kwenye umaskini wako huo huo ili Mungu akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtafute tu hata yatima, unajua yatima, unamwambia njoo ule nyumbani. Alafu akiondoka unamwambia Mungu umekula nyumbani kwangu. Alafu unajua kabisa nilikuwa nacho hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nisikilize, wakati mwingine mpatie tu huyo yatima ale, ili uwe umemkopesha Mungu. Uwe na haki ya kumdai Mungu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa huna haki ya kumdai Mungu. Wakati mwingine msaidie tu huyo mjane, msaidie tu, alafu mwambie Mungu nimewalisha na mke wako. Si umesema wewe Mungu wa wajane? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, Hezekia alipomwambia Mungu tengeneza mambo ya nyumba yako maana utakufa. Angalia Hezekia aliposema, alimwambia Mungu angalia nilipoenda kwa ukamilifu mbele zako. Maana kama alimsaidia mjane anakwambia nilikusaidia. Kama alimsaidia yatima anamwambia nilikusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tabia yako ndio inaweza kukutengenezea mazingira ya kuendelea kuishi au kutokuishi, ya kuendelea kuwa hai au kutokuwa hai. Tabia yako inatengeneza utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunakwenda, wanasiasa watakuja, watajieleza, muwapime. Maana yake utaangalia tabia za kwao. Wana sifa za kuketi kwenye kiti ambacho ulitamani wewe kuketi. Wana sifa za kukusemea yale ambayo wewe ulitamani yasemwe. Usije kama uko ndani, usije ukamchagua mtu kwa ushabiki wa chama. Ole wako. Ole wako. Maovu atakayotenda na wewe utakuwa umetenda. Mabaya atakayotenda na wewe utakuwa umetenda. Usimchague mtu kwa ushabiki wa chama, mchague mtu kwa sababu anastahili kuketi hapo na anastahili kusimama hapo. Atakuwa kinywa cha Mungu, atakuwa sauti ya Mungu, atakuwa huruma ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa baraka kwa watu. Usimchague mtu kwa sababu ya ushabiki wa chama. Huko mimi nilishatoka. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ole wako uliyeko ndani, useme chama changu. Mateso wanayopata watapata watu wote, shida watakayopata watapata watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema waovu watawalapo watu huugua, kunasababisha watu kuumwa. Na maandiko yanasema haki huinua taifa, maana yake unasaidia kulididimiza taifa. Sasa usifanye hivyo kwa sababu ya ushabiki wa uchama fulani. Fanya hivyo kwa sababu Mungu anataka nani awe yeye, anataka nani awe kinywa chake, anataka nani awe sauti ya taifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na kueleza ukweli na nawa. Na kueleza ukweli na nawa, kwa sababu unapompatia mtu nafasi, maanake unampatia aseme kile ulichotamani wewe kusema, asimame mahali ambapo ulitamani wewe kusimama, lakini afanye kile ambacho ulitamani wewe kufanya. Kwa hiyo unamgeuza kuwa sauti yako, kama ambavyo Mungu anapoingiza cha kwake ili sisi tuseme. Bwana Yesu asifiwe. Anapotuweka kwenye nafasi yake ili sisi tuseme, halikadhalika na wao unakwenda kuweka mtu ambaye atasema unayotamani aseme, atasimamia unachotamani kisimamiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na maana anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo kama umepanda ubaya, tarajia kuvuna ubaya. Kama umepanda chuki, tarajia kuvuna chuki. Kama umepanda wema, tarajia kuvuna wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Okay, fungua Biblia. Nilisoma na pale kitabu cha mliokuwepo, kitabu gani kile? Waraka wa Yakobo. Ilikuwa ngapi? Sura 4, soma.
4:7.
Soma.
Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Amen. Angalia kitu anachozungumza. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Angalia panapofuata, anasema nilichotaka uangalie. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kwa tabia yako ya kusogea mbele za Mungu, ile tabia inamsogeza Mungu karibu yako. Ukikaa mbali na Mungu, Mungu anakaa mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ili mikono yako iwe mitakatifu kama ambavyo mikono ya Mungu ni mitakatifu, lazima kwanza uitakase. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unatamani kusogea mbele za Bwana, lazima uwe na tabia ya kusogea mbele za Bwana. Unatamani Mungu akaribie nyumbani kwako, lazima uwe na tabia za kukaribia nyumbani kwake. Unatamani wewe Mungu akukaribie, lazima na wewe ukaribie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huwezi kuwa karibu na Mungu kama huna tabia za kusogea mbele za Mungu. Yaani unajifanya uko busy na Mungu anakuwa busy. Sema sema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Yaani ukijifanya wewe busy na Mungu busy. Utamuita lakini hakuitiki. Utaomba lakini haupewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafikiri watu wote walipenda kuwa kama walivyo. Hawapendi kuwa kama walivyo, wamebanwa, lakini hawajui namna ya kuacha watoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima ujue namna itakayo kutoa hapo. Lazima ujue namna itakayo kuondoa kwenye hiyo nafasi. Na ndio maana anaposema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hakukaribii kama hujamkaribia. Mungu hakusogelei kama hujamsogelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa watu wote.
Ndio maana sema basi mtiini Mungu, mpinge shetani naye atakimbia. Maana unataka shetani aondoke kama alivyoondoshwa mbinguni kwenye maisha yako. Unataka shetani akimbie kama alivyokimbia mbinguni. Lazima kwanza utii Bwana. Ule utii wa kwako na shetani atakutii. Ule utii wa kwako, ule unyenyekevu wa kwako, ile hali ya kutiishwa na neno la Bwana, ndivyo ambavyo neno lako litamtiisha shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekosa unyenyekevu mbele za Mungu, usitegemee shetani atakimbia. Yaani utaomba, utaenda kanisani, lakini na kwa mpunga pepo utaenda. Hautaeleweka umeokoka au hujaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kanisani na kukabwa, utakabwa. Utaanza kusema usiku wa leo ulikuwa mbaya sana kwangu. Ni namna ya kwako. Tabia ya kwako imemleta Mungu karibu au imemweka Mungu mbali. Na ndio maana watu wa Mungu ambao mko humu ndani, wakati mwingi mimi sipendi kukemea kemea mapepo. Kwa sababu wakati mwingine pepo unaweza ukawa wewe mwenyewe. Au wewe ukiwa na tabia za kipepo unakuwa pepo. Yaani wakati mwingine ukiwa na tabia za kishetani unakuwa shetani wewe mwenyewe. Shetani wa maisha yako unaweza ukawa wewe mwenyewe. Shetani wa huduma yako unaweza ukawa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine ukiona mtu nimemwombea, ujue nimeongoza kumwombea. Kwa sababu wakati mwingine maandiko yanasema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Sasa nitakuombea huijui kweli, maana yake unabaki umefungwa. Na ndio maana kuna watu wameombewa wamebaki kwenye maisha yale yale. Kuna watu wameombewa wamebaki kwenye uchumi ule ule. Kuna watu wameombewa wamebaki kwenye hali ile ile. Kwa nini? Kwa sababu watu hao wameombewa lakini kweli hawajui. Wamebandikwa mikono wakiwa hawajui kweli. Na ndio maana anatumia muda mwingi kukufundisha namna utakayotoka, namna utakayosimama, namna utakayojitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Namna itakayokufanya ujue kutafuta nguvu za Mungu. Kwa sababu lazima ujue namna ya kukaa na nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu kuwa ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zisipokuwa haki yako, tutakuombea leo, kesho utakukuta umerudi kiroho vile vile. Kwa nini? Yesu aliwaombea watu akamwambia nenda zako usitende dhambi tena. Maana kwa lugha nyingine alikuwa anawaambia mimi sitendi dhambi na wewe usitende dhambi. Maana ukitenda dhambi ugonjwa unakurudia. Lazima uwe na tabia za kwako. Sasa ukishakuwa na tabia, sasa tabia za kwake ndio ziliweza kufukuza mapepo. Tabia za kwake ndio ziliweza kuondoa magonjwa. Tabia za kwake ndio ziliondoa umaskini. Tabia za kwake ndio ziliwalisha watu 5,000. Bwana Yesu asifiwe. Ile tabia ya kwake ilitengeneza chakula. Ile tabia ya kwake ilitengeneza afya za watu. Tabia ya kwako inatengeneza nini? Tabia yako inatengeneza nini? Kwa sababu tabia yako kama haiwezi kutengeneza hata maisha ya kwako mwenyewe mmoja. Wakati mwingine wewe unahitaji msaada tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hujawahi kuona mtu mmoja yuko peke yake na analia? Bwana Yesu asifiwe. Kaangalia mtu mwingine na watoto 10, 20 lakini haka na vipola anatupia mbwa anakula nje huko. Sasa jiulize, nini tabia yake inamfanya awe kama alivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tabia yake inamtengenezea maisha. Okay, tabia yako inakuondolea maisha yako au inakutengenezea maisha? Kwa sababu unaweza ukawa na bidii lakini ukawa hauna tabia za Mungu. Unaweza ukawa na bidii ya kufanya kazi lakini hauna tabia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilisoma kwenye ile Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari ule wa 18 anaposema, maana Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri ili alifanye agano lake kuwa imara. Mungu ndiye anayetupatia nguvu za kupata utajiri ili alifanye agano lake kuwa imara. Kwa hiyo agano la Mungu haliwi imara kama wewe ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana maskini kumshuhudia Mungu kazi sana. Akija na rafiki yake kanisani atakuja naye maskini mwenzake. Nisikilize, lazima uwe na rafiki. Kama wewe maskini hauna gari, basi uwe na rafiki ambaye at least ana gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wewe unakuwa na rafiki ambaye hana hata kibaiskeli. Ukipata shida nani atakuja kukusaidia? Na ndio maana tunatafuta Yesu rafiki yetu, kwa sababu anazo nguvu za kututetea, anazo baraka za kutusaidia, Anazo nguvu za kutulinda, anazo nguvu za kutuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana tunamtafuta kila inapoitwa leo. Usitafute rafiki ambaye hawezi kuwa na msaada. Atakuwa kiroho. Atakuwa kiroho. Mimi nakueleza ukweli. Rafiki maskini atakuwa anakunyonya wewe kila siku, anakukamua. Anakukamua. Na ndio maana kuna baadhi ya marafiki unapotaka kukua kiroho lazima ujitenge nao. Kwa sababu muda unaosema ngoja niombe, anakuja mwenzako, twendege kwenye kuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Okay. Ukiwa na rafiki maskini, akija nyumbani kwako anakuja anakuletea umbea. Hakuletei stori za mafanikio. Anakuletea stori za umbea zitakazokushusha kiroho. Anakuambia hivi, ulimwona fulani siku ile? Ulimwona mama nani jana? Unajua mwenzio nimekutana naye pale. Hana stori zinazokupatia heshima. Hana stori zinazokujenga, kukutoa kwenye shida. Ukikutana na tajiri na mipango ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana kampuni, anataka kufungua kampuni nyingine. Ana kiwanda, anataka kuwa na kampuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa tajiri anazungumzia mipango ya gari yake iliyosafiri kwenda wapi, ana mipango ya kwenda China, ana mipango sio ya kwenda Dubai. Ukikutana maskini anaanza kusema watu. Na ndio maana ukiona mtu anayeteta teta ovyo ovyo, ana roho ya kimaskini, hafai hata kuwa rafiki yako. Na kueleza ukweli, hafai kuwa rafiki yako kwa sababu hiyo tabia yake ndio itakayokuwa inakunyonya kiroho chako. Utatoka huko na upako umejisogeza mbele za Bwana, unatoka hapo unanena kwa lugha. Ukifika ukikutana naye anakuambia mama nani, mwenzio kilichonikuta pale nyumbani hivi, baba nani, unajua baba nani? Kwani yeye hana baba nani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine jidhibiti mdomo wako, ya baba nani abaki huko huko, baki nayo ya kwako. Fika kwa rafiki yako mwambie, Bwana, maisha haya tunayopitia tutatokaje? Tengeneza mbinu za kutoka kwenye hiyo shida. Tengeneza mbinu ya kutoka kwenye mgogoro kati yako na mume wako. Ukifika kweli una matatizo na mume wako, hivi unajiuliza hivi ili umshinde mwanaume wa design hii, hivi nifanye nini? Mnapeana maarifa ili anielewe, tuwe na amani pale kwenye nyumba yetu, tufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Usianze kusema mimi baba nani haeleweki. Hakuna mtu ambaye haeleweki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye haeleweki, au kichaa au mzima, wote wanaeleweka wanachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja ni elimu ya mtu, kwa sababu ukikosea utakuwa kama yeye, ukikosea utaanguka kama alivyoanguka yeye. Kwa hiyo ukimwona kichaa ni elimu kwa asiye kichaa. Ukiona mvuta bangi anaongea peke yake, lazima uelewe ni elimu kwako ambaye haujavuta. Kwa kuwa utakapovuta na wewe utaanza kutembea unaongea peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tabia yako ndio inakutengenezea maisha. Tabia yako inakutengenezea maisha aina gani? Nilikwambia kahaba au malaya hakuzaliwa akiwa anaitwa malaya. Tabia yake imempatia jina la kuitwa malaya. Hiyo tabia yake imempatia jina la kuitwa malaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kibaka hakuzaliwa akiwa anaitwa kibaka. Tabia yake imemtengenezea jina. Na ndio maana watu wengine wanamuogopa, akikatisha wanasema mjiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Kashapita huyo, asije kaondoka na kakuku kako. Asije kaondoka na tusweta twako tunaanika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tabia imemtengenezea tabia yako ya yeye kuangaliwa kwa makini kila kipita. Kwa tabia yako imekutengenezea nini? Kwa sababu wakati mwingine tunahangaika kukemea mapepo, sio mapepo yanayowasumbua walokole wengi. Wewe kila siku usiku anasema navunja, naharibu, nabomoa, najitenganisha na kila mipango ya adui. Amejitenganisha usiku mzima, lakini asubuhi amerudi kwenye maisha yale yale. Tabia yake imempatia hayo maisha. Kwa sababu huwezi kuvunja ambacho hakivunjiki, huwezi kubomoa ambacho hakibomoleki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia pale mbele, angalia kitu kingine, angalia kitu kingine.
Wakorinto wa pili sura ya 9. Wakorinto wa pili sura ya 9. Kumbuka nazungumza kwa habari ya tabia. Sizungumzi habari za kufukuza mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tabia hii ndio itakayofukuza mashetani. Wewe umeshawahi kujiuliza Ayubu alikuwa anaenda kanisa gani? Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa anasali wapi? Ila tabia yake ilimfanya Mungu amzingire. Shetani kila akitaka kuingia kwenye maisha yake, tabia yake ilimfanya Mungu amzingire. Kwa sababu unaweza ukawa na tabia ambayo haimfanyi Mungu akuzingire. Ni kweli unaweza ukawa upo kanisa, lakini Mungu akuzingire. Okay, sura ya 6 na sura ya 9 mstari wa 6. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Angalia tabia yako, kwa sababu kuna mtu anamfanyia mtu fulani jambo fulani ili aondoke, ili atimize ratiba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hujawahi kuona mtu anaenda kanisani ili wajue na yeye alikuwepo kanisani? Anaenda kuabudu ili waone naye huwa anaenda kuabudu. Lakini anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapanda pasipo upendo, usitegemee utavuna upendo. Ukiachilia pasipo amani, usitegemee utapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana sema apandaye haba anavuna haba, anayepanda kwa ukarimu anavuna kwa ukarimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unataka watu wote wako karibu, unataka watu wako karibu. Maandiko yanasema utakula utajiri wa mataifa. Kama utakula utajiri wa mataifa, lazima ndani yako kuwe kuna ukarimu. Ule ukarimu wa kwako ndio utakaolazimisha waje kwako. Ule ukarimu wa kwako ndio utakaotengeneza mazingira ya wao kujisikia kufanya jambo lolote kwenye maisha yako. Ndio maana tabia yako unalolifanya, unafanya kwa upendo, unafanya kwa upendo au kwa kukamilisha ratiba. Ndio maana sema apandaye haba anavuna haba. Maana tabia yake kama anafanya kidogo anavuna kidogo. Ukifanya sana unavuna sana. Ni tabia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisogea sana mbele za Mungu, Mungu anasogea sana mbele zako. Ukikaribia mara nyingi mbele za Mungu, na Mungu anakaribia mara nyingi kwako. Namna unayotengeneza, namna unayojiweka ndio inayokusogeza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nimekwambia sikufundishi namna ya kufukuza mapepo, na kufundisha namna ya kubeba kilicho cha Mungu, namna ya kuketi na Mungu, namna ya kuishi na Mungu. Kwa sababu watu wengi kweli ni Wakristo kwa majina, lakini kimatendo sio Wakristo. Watu wengi Wakristo kwa maneno, lakini kitabia sio Wakristo, na ndio maana hawana tabia za Kristo. Kanisa lazima liwe na tabia ya Kristo. Haijalishi uko mmoja au mko wawili, simama sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukiangalia kitu kingine. Angalia kitu kingine. Nakaribia kumaliza hivyo. Nakaribia kumaliza maana kinakutengeneza, kwa sababu tunakwenda kwenye kuanza maombi ya kuanza ya kwenda mwaka mwingine au kufunga mwaka. Tuna vitu vingi vya kufanya huko. Tuna vitu vingi vya kusema huko. Kuna vitu vingi vya kuvipangua huko. Na ndio maana nakueleza haya ili kukutengeneza kabla sijakupeleka kwenye maombi. Kwa sababu sitaki nije hapa nakwambia tupo kwenye maombi afu unakuja na kisauti nini mwanangu? Baba, maombi. Maombi gani yanakausha sauti haya? Baba, nipo kwenye mfungo. Au unasikia wanasema mtoto fulani amedondoka. Unamuuliza wewe kwa nini ulidondoka? Nilishikwa na kizunguzungu kisa nilikuwa nimefunga. Nitakuangalia. Kama sio mgonjwa tu unaweza ukapigwa na kofi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa sababu lazima uwe na nguvu kuliko ambao hawana Mungu. Lazima uwe na ufahamu kuliko ambao hawana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Okay, angalia kitu kingine. Angalia kitu kingine. Nenda kitabu cha Galatia sura 6. Galatia sura 6. Sura 6 mstari wa kuanzia mstari wa 7. Unaweza kusoma, unasoma.
Amen. Galatia 7 mstari wa 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen. Angalia. Asema usidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Una tabia ya aina gani? Kwa sababu wewe kama mwizi utaibiwa. Wewe kama tapeli utatapeliwa. Wewe kama mwongo utaongopewa. Kwa sababu huwezi kutaka watu wawe wa kweli wakati wewe sio mkweli. Huwezi kutaka watu wakutii wewe wakati wewe hauna utii ndani yako. Huwezi kutaka watu wanyenyekee mbele yako wakati wewe hauna unyenyekevu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Chochote anachokipanda mtu ndicho atakachovuna. Mwangalie jirani yako. Mwangalie jirani yako. Alafu mwambie hayo ni matokeo ya unachokiishi. Mwambie hayo ni matokeo ya tabia yako. Usimwogope. Kwa sababu unavyoishi ndiyo matokeo. Unavyotembea ndio matokeo ya kwako. Usianze kusema umerogwa. Aliye na Mungu harogwi. Aliye na Mungu halaaniwi. Maandiko yanasema laana isiyo na sababu haimpati mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Aliye na Mungu, yani kipawa cha Mungu kinatembea kikiwa kina mafanikio. Maandiko yanasema kipawa cha Mungu hufanikiwa kila kinakogeukia. Wanako wamekugeuzia kaskazini wataona mafanikio, wamekugeuzia mashariki wataona mafanikio, wamekugeuzia magharibi wataona mafanikio. Uko mjini una mafanikio, uko kijijini utakuwa na mafanikio. Maandiko yanasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tabia zetu ndizo zilizotutengeneza tuwe kama tulivyo. Hakuna mtu wa kumlaumu. Wakati mwingine jilaumu mwenyewe kwa nimelichagua tabia ambayo imenifanya niwe kama nilivyo, ambayo imenifanya niwe na maisha ambayo ninayo. Kwa sababu ndio maana kuna watu wengine hata ukiwaombea, ukiwabandika mkono, hata kama wingu lipo, unamkuta baadaye yuko vile vile. Kama ni kama ulipanda mahali pakavu, lakini ni kama mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wanaishi kwenye mfumo ulioko kwenye tabia zao. Na ndio maana maandiko yanasema msidanganyike. Neno msidanganyike maana unaweza ukajidanganya kwa kuomba, ukategemea utabadilika. Hamna. Kwa nini? Kwa sababu tabia yako haina mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwa sababu mtazamo wako hauna mabadiliko, lazima uhakikishe mtazamo wako unakuwa na mabadiliko. Akili zako zinabadilika, ufahamu wako unabadilika, utendaji wako unabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Huwezi ukatarajia kuongeza wateja kwenye biashara yako kama hakuna kitu cha ziada ulichokifanya. Kuna mfanyabiashara mmoja, sitaki nimtaje jina, yuko hapa. Yuko hapo Semtema. Ukienda dukani kwake utakuta jioni watu wamejaa, lakini maduka mengine hawajajaa. Wale watu huwa wanaona kama mchawi. Yule jamaa ana akili moja. Anapita kwenye duka la mtu, anaweza katuma mtu, anasema nenda kaulize bidhaa hii pale wanauza shilingi ngapi. Alafu anachokifanya anakuja kwenye duka lake anapunguza shilingi 50 50. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama faida ilikuwa ni 250, yeye ile 50 anaitoa. Akishaitoa akija mteja anamwambia, kwa fulani wanauza hivi. Kwa hiyo mnajikuta nyinyi wenyewe wateja mmeweza kutangaziana. Yeye anapunguza kiwango cha faida kidogo ili kusudi auze sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anacheza kwa akili. Anaenda na biashara yake kwa akili. Haangalii mbona kwa fulani wanauzaje. Yeye anaangalia anataka kupata nini. Kwa sababu wewe anaweza akapunguza shilingi 50 akauza kilo 200. Na wewe usipunguze ukauza kilo 50. Bado faida amekuzidi. Bado faida amekuzidi. Anatengeneza muundo wa wateja kwa staili ya namna hii. Na ndio maana anasema hakika nawaambia, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Apandaye haba anavuna haba. Lakini pia msijidanganye, chochote afanyacho mtu ndicho atakachokivuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu ana mafanikio kawafanikisha watu wengi. Ukiona mtu ana mafanikio, kuna watu wengi kawafanikisha. Sio wewe umefanikiwa unataka ubaki wewe peke yako. Kuna watu wengine wamewainua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unafikiri wenye haya makampuni wao wanafanyaje? Wana watu waliowafanikisha. Yule mtu akishaondoka pale anamwambia mtu, mheshimiwa, kuna jambo fulani nilikuwa nafikiria. Hii biashara tungeiboresha hivi. Usifikiri vyote ni akili zake. Ni akili za watu walio nao. Watu walio nao kwenye hiyo kampuni wanafikiri kwa ajili yake, wanafanya kwa ajili yake, wanawaza kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwaza kwa ajili ya watu, watu watawaza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hivi umeshawahi kusimama siku moja ukasema leo ninakwenda kuwaombea niliosoma nao shule ya msingi, au leo ninakwenda kuwaombea niliosoma nao sekondari, au unaweza kusema leo naenda kwenda kuwaombea niliosoma nao chuo?
Amen.
Unafikiri kwa nini wakati mwingine wamekusahau? Ni kweli hauna kazi, lakini kuna watu wana kazi. Kuna watu wanazijua nafasi ambazo wewe unaweza ukasimama, lakini wamekusahau. Hebu jaribu wakumbuke hao, uone watakavyokukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasema mimi nimesahaulika. Hapana, na wao umewasahau wenzako. Watu umesoma nao chuo au shule ya msingi au sekondari, hata siku hujawahi hata kuwapigia simu hata kuwatafuta. Unajifanya uko busy. Kuna mafanikio yako yako na wao, kuna baraka zako nyingine ziko na wao, na ndio maana Mungu alikukutanisha nao, kulikuwa kuna kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakati mwingine usione aibu hata kama wamefanikiwa. Kama ulisoma nao wapigie simu waambie mimi ni fulani, nimekukumbuka rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naye ataanza kukumbuka, atakuuliza unafanya kazi gani, utamwambia sina kazi. Ataanza kukumbuka na kufikiri kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana nasema msidanganyike. Kanisa, watu wamedanganyika kwa kuomba au kwa kuwekewa mikono. Kuna vingine haviji kwa kuwekewa mikono. Maandiko yanasema wazi kabisa, mtaweka mikono juu ya wagonjwa leo watapata afya, sio watapata utajiri, sio watapata heshima. Mtaweka Juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa wewe sio mgonjwa, unaweka kichwa chako tu, wewe unabandikwa bandikwa mikono kila wakati. Wewe acha ulokole. Acha ulokole. Acha ulokole. Kuna vitu unatakiwa ujifunze. Na ndio maana si kila mtumishi anatakiwa kuwekea mkono. Si kila mtumishi anatakiwa kuwekea mkono. Utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, sio watapata baraka. Ukitafuta baraka, maandiko yanasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kufanya yote nikuagizayo, ndipo baraka hizi zitakapokujia na kukupata. Sasa wewe umebandikwa mkono, unasema nimebarikiwa. Wewe watakunyonyoa kichwa, utakuwa kama mimi hapa. Mimi nakwambia kila anayebandika mkono ataondoka na nywele zako. Utakuwa na kipara kama mimi, wakati uko na sifa za kuwa na kipara. Kuna wengine vipawa tunavyo vya kuzaliwa navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana hujakutana na watumishi. Kuna watumishi wengine wasipobandika watu mikono hapo hawajisikii raha. Yaani mpaka ajisikie raha lazima akubandike mkono kwanza. Akubandike mkono hata kama wingu la kuombea watu walipo lazima akubandike mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana unapotaka mafanikio, unapotaka nguvu, lazima usijue kanuni zilizowafanya Shadraka, Meshaki na Abednego kuweza kutembea kwenye tanuru ya moto, zilizowafanya Shadraka, Meshaki na Abednego kuigeuza sheria ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa mtu mwenye nguvu au kuketi juu ya waliokutangulia, waliookoka kabla yako, waliotumika kabla yako, lazima uwe na vitu ambavyo wao hawana.
Amen.
Lazima uwe na maisha ambayo wao hawakuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Wao walibishia mfalme hata kama hawakuona baba zao wakiwabishia wafalme wakikosea, lakini wao walisimama kwenye hilo eneo, hawakuwa na mashaka na Mungu wao.
Amen. Yeah.
Ni kweli inawezekana umepita kwenye familia ambazo zina mashaka na Mungu wao. Hakikisha wewe hauwi na mashaka na Mungu wako. Haijalishi unaona moto, haijalishi unaona umasikini, haijalishi umeona laana kwenye hiyo familia, haijalishi umeona wagonjwa kwenye hiyo familia, haijalishi umeona watu wakifa kwenye hiyo familia, lazima uweke uhakika kwa Mungu wako.
Yeah. Yeah. Oh, yeah. Yes. Yeah. Oh, yes.
Ndio maana imani inasema, andiko anasema imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Oh, yes.
Yale wa baba zako hawakuyaona yataonekana kupitia wewe, yatafahamika kupitia wewe, yatajulikana kupitia wewe.
Yeah. Amen.
Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema hiyo iwe juu yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio maana tunapotembea lazima tuwe na tabia zinazotubeba. Je, tabia yako inakubeba? Tabia yako inakupeleka mbele za Bwana. Tabia yako inakuinua. Angalia tabia ya Yusufu ilikuwa inampandisha. Haijalishi wapo waliotangulia kuzaliwa kabla yake, lakini tabia yake ilikuwa inamnyanyua. Kuanza kuona ambavyo kaka zake hawajaona, kuanza kuona ambacho baba yake hakuona. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Ndio maana maandiko yanasema alipomsimulia baba yake akamwambia, mwanangu, maneno gani unayosema haya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaka zake wakasema, ina maana wewe utatutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliweza kupambana na Yusufu, lakini hawakuweza kupambana na tabia ya kwake.
Yeah.
Tabia yake ilikuwa inampandisha juu.
Yeah.
Tabia yake ilikuwa inamuinua juu.
Yeah.
Haijalishi wamemchukia.
Yeah.
Unataka Mungu akuinue mahali walipokuchukia.
Oh, yes, God.
Angalia sawasawa tabia yako.
Yeah.
Angalia sawasawa mtazamo wako.
Oh, yes.
Angalia sawasawa tabia ya kwako.
Oh, yes.
Haijalishi walimchukia, alizidi kwenda juu.
Yeah. Yeah.
Alizidi kwenda juu.
Oh, yes.
Alizidi kwenda juu.
Yes.
Neema hiyo iwe juu yako. Neema hiyo iwe juu yako.
Amen.
Neema hiyo iwe juu yako.
Amen.
Neema hiyo iwe juu yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Come
Irakasatama. Irapatakaya.
Oh, yes.
Tupo kwenye dunia ambayo kuna watu wanatuchukia.
Yes.
Haijalishi hatujawakosea, haijalishi hatujawatukana, lakini kuna watu wanatusema vibaya.
Yes.
Yusufu alisema jambo jema, lakini ndugu zake walimchukia. Haijalishi wao wamekuchukia, isikilize, iko tabia ya Bwana ndani yako itakayokupandisha.
Yes. Yes. Yes, God.
Haijalishi wao wanakushusha, haijalishi wao wanakushusha, iko tabia ya Mungu, iko tabia ya Mungu, iko tabia ya Mungu ikawa ndani Kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Iwe ndani yako kwa jina la Yesu. Iwe ndani yako kwa jina la Yesu. Nisikize. Tabia ya Danieli ilimweka juu ya mawaziri wote.
Yes. Yeah.
Tabia yako waombao juu ya mawaziri, ile tabia ya kwake, hata kama nchi nzima wamekuchukia.
Yes.
Nisikilize, haijalishi Iringa zima wamekuchukia, haijalishi walokole wote watakusema vibaya, haijalishi watu wa dini wote watakuita nabii wa uongo. Usiogope, usiogope, usiogope. Yupo Mungu aliye hai, yupo Mungu aliye hai, yupo Mungu aliye hai, yupo Mungu aliye hai, yupo Mungu aliye hai. Aliyemwinua Danieli katikati ya chuki, yupo kukuinua wewe, yupo kwa ajili ya kukuinua wewe, yupo kwa ajili ya kuinua wewe. Aliyemtoa Yusufu kwenye shimo, haijalishi wamekuweka kwenye shimo la namna gani, haijalishi walikuweka kwenye shimo la madeni, wao watakutoa, watakutapika, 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 watakutapika. Pokea neema mpya, pokea uweza mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Nisikilize, maandiko yanasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Lazima uelewe kila siku, hakikisha nguvu ndani yako zinaongezeka, hakikisha nguvu ndani yako zinaongezeka. Haijalishi yupo anayeweka kikwazo, hicho kikwazo ni kwa ajili ya kukuinua, ni kwa ajili ya kukufikisha kwenye hatima yako. Nisikilize, kikwazo cha Yusufu ilikuwa kwa ajili ya kumfikisha kwenye ukoo, ilikuwa kwa ajili ya kumfikisha kwenye ukoo. Ile chuki ya ndugu zake ilikuwa ni kwa ajili ya kumpeleka kwenye ukoo.
Oh, yes.
Nisikilize, kuna watu wanakusema vibaya, wanakupeleka. Yusufu hakwenda mahali pake kwa wema, alienda kwa sura ya ubaya, alienda kwa sura ya ubaya, alienda kwa sura ya ubaya. Usiogope ubaya waliokupakasia, usiogope maneno waliokusemea, usiogope matamshi waliokutamkia. Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai.
Amen.
Anayo majibu ya kwako, anayo majibu ya familia yako, anayo majibu ya ndoa yako, anayo hatima ya maisha yako, anayo hatima ya watoto wako, anayo hatima ya ofisi yako, anayo hatima ya elimu yako, anayo hatima ya watoto wako, anayo hatima ya watoto wako.
Amen. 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 Amen.
Usiangalie maneno uliyosemewa, usiangalie maneno uliyokutamkia, usiangalie chuki waliotengeneza. Simama kwenye hiyo tabia yako iliyokutengenezea maadui. Ninachotaka uweze kuangalia tabia aliyokuwa nayo Yusufu, hakuiacha kwa sababu kuna watu wanataka kumuua, hakuiacha kwa sababu kuna watu wanamchukia. Tabia aliyokuwa nayo Danieli hakuiacha kwa sababu mawaziri wamemchukia, kwa sababu manabii wanatafuta sababu ya kumshtaki. Ile tabia iliyomtengenezea maadui, alisimama na hiyo, alisimama na hiyo, alisimama na hiyo. Bwana kuinua.